Mbele swala la ukosefu wa usalama nchini sawia na kupunguza gharama ya maisha inaendelea kupanda. Aidha, makasisi hao wamemsihi Rais William Ruto kutoondoa hazina ya wanafunzi wa vyuo vikuu almaarufu HELB, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ian Keitani.
Ni katika ibada ya kutawazwa kwa Samuel Letapi kama kasisi mkuu katika eneo la Oldonyiro, kaunti ya Isiolo,
Mwagia mafuta hivyo kama mtumishi wako.
ambapo maaskofu wakiongozwa na Askofu Mkuu Gideon Kirima walililia hali ngumu ya maisha kutokana na kudorora kwa uchumi, Wakenya wengi wakizidi kuhangaika kando na kiangazi iliyoshuhudiwa mwaka uliopita kote nchini.
Hali ya maisha imeinuka sana, petroli imeinuka sana, na usafiri na uchukuzi umekuwa very expensive. Na kwa sababu hiyo tungeliomba pia serikali iangalie petrol na diesel, kwa sababu hicho ndicho kimeshikilia uchumi haswa katika maeneo yale makubwa kushinda mengine yote. Umepatana na mimea imekauka, na haswa tulipoingia pande moja ya Laikipia na kuingia pande ingine ya Isiolo, tumekuta sasa ukame umezidi, na vile tumeangalia maisha ya watu wale tumetangamana na wao yamo chini kabisa, hakuna maji, hakuna lishe, na wengine wao walifikiri tumeleta msaada wa chakula, na hivyo ni kumaanisha ya kwamba
Askofu huyo vilevile alimsihi Rais William Ruto kutafuta njia mbadala ya kushughulikia wanafunzi wa vyuo vikuu ikilinganishwa na kuondolewa kwa hazina ya HELB, kwani maelfu ya wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kifedha kote nchini wamenufaika na hazina hiyo.
HELB imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa vijana wetu wanapoenda university. Hapo awali tumekuwa na himizo na kuwa encouraged ya kwamba hata kama hali ya mzazi iko chini sana, kijana tu akifaulu kufanya vizuri aingie university atapata ile loan ya HELB na inamsaidia sana, imewasaidia watu wengi sana. Kwa hivyo ningeliomba serikali isiondoe jambo hilo, manake huo ndio msaada tu na ndio loan ambayo imejulikana ndio ya kusaidia mwanafunzi. Na kuna wanafunzi wengi waelevu sana, lakini wazazi hawana uwezo wa kulipa gharama ya fee ya university.
Kwa upande wake, askofu mstaafu William Thirari alitaka serikali kupigana na suala la ukosefu wa usalama, akidai kuwa ni wazo zuri kwa machifu kuhusishwa katika azma ya kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa kote nchini.
Usalama nimesikia ya kwamba kuna maomu gadi na watu wengine wameongezeka ili kulinda. Mtu akisikia risasi ikiunguruma wanaweza ogopa. Pia ni mambo ya wizi wa mifugo. Hiyo serikali nimesikia imechukua hatua, lakini wachukue zaidi, kwa maana mtu akinyang'anywa mali yake yote na mwingine anabaki maskini. So hali ya mifugo kama ile hii tunaishi na baada ya Isiolo, Meru, wapi, hayo yachukuliwe yakiweka maanani ili watu wajinyang'anyane vitu vyao.
Kasisi mkuu aliyetawazwa Samuel Letapi aliwataka wakazi wa kaunti hiyo kueneza amani haswa baina ya wafugaji katika jamii hiyo katika jitihada za kuhakikisha kuwa amani inapatikana.
Tunapaswa kuhubiri amani, na jana niliahidi bishop wangu, na hata ninaahidi leo ya kwamba hizo maeneo ambazo hata ya kivita tutaingia kuhubiri injili.
Ian Keitani, Look Up.
Naam, baada ya taarifa yake Ian Keitani, mtazamaji, tutakuwa tunachukua muda.